Karibu Rungwe Hotel ni hoteli ya kisasa inayopatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Sinza Afrika sana, Kariakoo, pia itakuwepo airport. Huduma zitolewazo ni malazi, chakula, ukumbi wa mikutano na sherehe mbalimbali, baa na maeneo makubwa ya kukaa kuangalia mpira. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 06.
Vijana wengi sasa hivi wanakaa mjini hawana kitu, wanapiga piga hizi pombe za ajabu, ndio zinazowazeesha hizi, lakini sio kilimo.
Kilimo kinaweza kikazeesha ama kisikuzeeshe, ila itategemeana na ni aina gani ya kilimo unachokifanya.
Vijana wengi wanakimbia kijijini na kuja mjini wakiamini mjini pana fursa ya biashara.
Licha ya kilimo kuajiri zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania, lakini bado vijana wamekuwa wakisita kujihusisha na shughuli za kilimo kutokana na sababu mbalimbali, huku wengi wakiamini kilimo kinazeesha. Ili kupata undani zaidi, BETE TV imezungumza na vijana pamoja na wakulima shambani ili kufahamu, je, ni kweli kilimo kinazeesha? Na haya yalikuwa majibu yao.
Kilimo ambacho kinatumia nyenzo duni kinaweza kikasababisha mtu uzeeke, lakini sio kwamba huo uzee utakuja moja kwa moja. Ni swala la kuzeeka labda taratibu, kwa sababu utakuwa unatumia jitihada nyingi sana kwenye shughuli yako ya nini, ya kilimo. Kwa upande wa pili, kilimo hakizeeshi kwa maana gani? Kwamba endapo utakuwa unafanya kilimo cha kisasa, kilimo chenye tija, kilimo ambacho utatumia pembejeo za kisasa, hicho kilimo sidhani kama kinazeesha, kwa sababu unaweza ukawa unafanya shughuli ya kilimo ambacho ni kilimo kikubwa ama tunaita large scale agriculture. Kwa hiyo unaweza unafanya hiyo shughuli, lakini wewe kama wewe ukawa mkulima, lakini usiingie shambani kwenda kulima ama kufanya hizo shughuli moja kwa moja. Baadaye ukawa unatumia malighafi ama ukawa unatumia mtaji ulionao kufanya hizo shughuli zako. Kwa hiyo kilimo kama hicho ni kilimo ambacho kina tija, lakini pia mapato yake yanakuwa makubwa ukilinganisha na kile kilimo cha kwanza nilichokwisha kufafanua kwamba kilimo ambacho kinatumia nyenzo duni. Kwa hiyo kilimo kinachotumia large scale ama kilimo kikubwa sidhani kama kinazesha, kwa sababu kina faida kubwa kulinganisha na kile kilimo cha awali nilichokwisha kukifafanua.
Kilimo hakizeeshi, ila tu ni sehemu watu ambapo wanaamini sehemu ya kujifichia tu baada ya kushindwa kufanya shughuli mjini, wanaamini kama kilimo kinazeesha, yani wanarudi mjini. Wakishatoka kijijini wanakimbilia mjini wakiamini kijijini wanafanya wanazeeka, lakini si kweli. Kilimo ni mojawapo ya mazoezi safi, ni mojawapo ya fursa kumtoa kijana sehemu aliyokuwepo na kwenda sehemu nyingine, ila sema tunashindwa kujua fursa zipo sehemu ipi na kilimo kipi ambacho kinatakiwa kimtoe kijana kwenda sehemu tofauti na pale alipo kuwepo. Ushauri wangu mimi ninavyoshauri, wanaweza wakaenda mjini. Kutoka kijijini kwenda mjini sio mbaya. Kama wanaenda kutafuta mtaji waende wakatafute huo mtaji, ila waangalie kati ya mjini na kijijini wapi pana fursa, kwa sababu saizi kila kitu kinatoka kijijini na kuja mjini, na wengi vijana wa mjini saizi wanafika mjini wanakopo ni wauni, wapiga debe tu. Sawa, ni kazi nayo ni nzuri, lakini muda mwingine wanakopo ni vibaka wa kuchomolea tu simu hapa mjini, na wakiwa wameacha fursa kijijini. Kwa hiyo naweza nikawashauri, wanaweza wakatoka mjini kule wakarudi kijijini wakafanya fursa ya kilimo kama hivyo. Na
Kuna sababu za kimsingi ambazo wakati mwingine zinawafanya nini. Sababu ya kwanza ni kwamba katika mitaala yetu hata ya shule za msingi hatuweka msisitizo wa umuhimu wa shughuli za uzalishaji hasa katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo hiyo inawajengea vijana kutokupenda kilimo. Lakini sababu nyingine ni hata ukiangalia vyombo vyetu, ukiangalia bunge, ukiangalia vyombo vya habari, shughuli za uzalishaji wa kilimo hasa kwa vijana hazipewi muda hata katika vipindi mbalimbali redio na TV. Tunaona watu wanaonyesha vitu vingine tu vinavyohusiana na shughuli nyingine. Kwa hiyo vijana wanajenga nadharia kwamba wakija mjini watafikia kwenye hali ile. Lakini vile vile bado kuna haja ya jamii na serikali kujenga mazingira wezeshi kwa shughuli za kilimo, ufugaji na hata uvuvi, ili wale vijana wanapomaliza shule whether darasa 7, form 4, form 6 au watakwenda vyuoni waweze kukipenda kilimo na kufanya kazi katika kilimo. Lakini kingine kinachokatisha tamaa ni malalamiko ya wakulima kila mwaka. Wakulima wanalima, mwaka ukiwa mzuri Masoko kunakuwa hamna, bei za mazao zinakuwa chini, hifadhi ya mazao yanaharibika, pembejeo zinakuwa ghali. Kwa hiyo hicho nacho kinawakatisha tamaa vijana kujiingiza katika kilimo. Kilimo kinakufanya mwili wako wakati wote ni kama mazoezi, ushughulike na akili yako ishughulike, kinaufanya mwili wako uwe timamu wakati wote. Ni mipangilio tu na ratiba. Kitu chochote usipofanya kwa mipangilio na usipofanya kwa ratiba, kazi ile itakuchosha na wakati mwingine inaweza kuwa na madhara kwenye mwili wako. Lakini ni mipangilio. Mtu lazima uwe na kitu tunaita kalenda yako ya kilimo. Ukiainisha kuna wakati fulani utafanya shughuli hizi, kuna wakati fulani utafanya shughuli hizi, kuna wakati utafanya shughuli hizi, na kuna wakati fulani utapumzika na kufanya shughuli nyingine. Lakini ninachotaka kuambia, kilimo kama kilimo chenye kwanza ni mazoezi tosha kwa mwili na akili, na yanakufanya mtu uwe na afya timamu muda wote. Kizeeshi. Akizeesha kinakufanya uzidi kuwa vijana. Unakumbuka vijana wengi sasa hivi wanakaa mjini, hawana kitu, wanapiga piga hizi pombe za ajabu, ndio zinazowazeesha hizi, lakini sio kilimo. Naomba nishauri serikali na mamlaka mbalimbali zinazosimamia maendeleo ya kilimo katika nchi. Kitu cha kwanza, tumejisahau sana. Hebu tuepukane na kilimo cha mvua. Unajua pembejeo ya kwanza katika kilimo ni upatikanaji wa maji. Na hata tunapozungumzia mvua, tuzungumzie mvua yale matondo, ni maji. Kwa hiyo serikali iandae mikakati mizuri, hasa kujenga malambo na mabwawa kwa ajili ya maji, mifugo na uvuvi. Hiyo yakipatikana muda wote, vijana wengi watakaa katika maeneo yao ya vijijini au yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo na kufanya shughuli.
Kama sababu ni hizo, sasa je, ni kwa nini vijana wengi wamekuwa wakitoka vijijini na kwenda mijini badala ya kujiajiri kupitia kilimo ambacho kwa sasa serikali imekuwa ikiwekeza zaidi katika sekta hiyo? Tuwasikie baadhi ya vijana wakitueleza sababu hizo.
Nadhani vijana wengi wanahama kutoka kijijini kuja mjini kwa sababu wanaamini kwamba mjini kuna shughuli mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya tofauti na shughuli ya kilimo, kwa sababu shughuli kuu inayofanywa kijijini ni shughuli ya kilimo. Kwa mimi nadhani vijana wengi hawaoni tija katika kilimo, kwa hiyo wamekuja mjini ili wafanye shughuli rahisi rahisi ambazo hazihitaji nini, hazihitaji nguvu kama vile shughuli ya shamba ambao wanatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo nadhani vijana wengi kwa saizi tunahitaji kufanya shughuli ambazo ni shughuli rahisi rahisi, lakini pia tunahitaji mafanikio ya haraka. Kwa hiyo hatutaki kujichosha kwenda kufanya shughuli za shamba vijijini.
Vijana wengi wanakimbia kijijini na kuja mjini wakiamini mjini pana fursa ya biashara kuliko kilimo cha kijijini. Na kilimo cha kijijini wanahitaji gharama kubwa kuliko kinavyotafsiriwa wao wanavyotafsiri. Na wao wanaamini mjini wakija anaweza akafanya biashara kwa sababu kuna mzunguko wa watu kuliko kijijini. Kijijini wanaweza kukuta wanaweza kalima mboga afu mtaji wao ni mdogo, wakishindwa kuzifikisha sehemu husika. Kwa hiyo naamini bora twende mjini tukapambane, tukafanye shughuli zozote, hata kama ni ngumu kubeba zege sijui nini, yani biashara mbalimbali wanaweza kufanya na shughuli mbalimbali, na akaacha ekari za mashamba yao vijijini na maji ya kutosha, wasilime kilimo chochote, wakakimbilia mjini.
Mipango ya serikali ya Tanzania ni kuhakikisha inaongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo na kufikia 10% ifikapo mwaka 2030 pamoja na kuwavutia vijana kujiajiri kupitia sekta hiyo. Je, nini wanashauri ili vijana waondokane na dhana ya kuwa kilimo kinazeesha na wageukie kufanya shughuli za kilimo ili kujiinua kiuchumi na kukuza uchumi wa taifa?
Naomba nishauri serikali na mamlaka mbalimbali zinazosimamia maendeleo ya kilimo katika nchi. Kitu cha kwanza, tumejisahau sana. Hebu tuepukane na kilimo cha mvua. Unajua pembejeo ya kwanza katika kilimo ni upatikanaji wa maji. Na hata tunapozungumzia mvua, tuzungumzie mvua yale matondo, ni maji. Kwa hiyo serikali iandae mikakati mizuri, hasa kujenga malambo na mabwawa kwa ajili ya maji, mifugo na uvuvi. Hiyo yakipatikana muda wote, vijana wengi watakaa katika maeneo yao ya vijijini au yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo na kufanya shughuli.
Ushauri wangu kwa vijana, nadhani tujitahidi tujaribu kuwekeza kwenye shughuli za kilimo. Of course kilimo ni biashara. Ni biashara kwa maana kwamba kilimo ndo uti wa mgongo wa taifa letu, kwa sababu hakuna kitu unaweza ukakifanya kwa siku pasipo kuhusisha kilimo.
Kuanzia mahitaji yako ya msingi yote, kuanzia asubuhi hadi jioni, mengi unakuta anagusa kwenye shughuli ya kilimo. Kwa hiyo vijana wengi wakija mjini, maana uzalishaji pia vijijini utafanyaje? Utapungua, kwa sababu nguvu kazi kubwa inatoka kijijini na kuja wapi? Mjini. Kwa hiyo kule vijijini wanabaki wazee ambao hawezi kuzalisha chakula ama mazao ambayo tunaweza tukafanya biashara ya kilimo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukajikuta kwamba tunakuwa na uhaba wa chakula kwa taifa letu. Lakini vile vile masuala ya kilimo yanaweza akashuka kwa sababu vijana wengi ambao ndo nguvu kazi watakuwa wamehamia mjini.
Asante kwa kuendelea kuamini na kutuchagua. Endelea kutuamini kwa kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili kuwafikia wengi kwa elimu na maarifa zaidi.